Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na mwanadada kutokea pande za 254. Huyu hapa si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch. Ni kwamba kulikuwa kuna update ambayo ilikuwa imeanza kusambaa kama siku mbili zilizopita au moja. Ni kwamba ilikuwa inamhusu Tanasha kuhusiana na issue ya utapeli. So nikalifanyia hilo swala kidogo uchunguzi wa karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba napata data kutoka pande zote mbili. Nitakiwa nikuletea kitambo, lakini kila kitu sasa kiko sawa, kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kudrop bomb. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch alikuwa amefanya kazi the one and only na Bahati wa kule Kenya. Ni kwamba alifanya kolabo na mwanamuziki kutokea Kenya anayefahamika kwa jina la Bahati. So kitu ambacho kimehappen bwana katika video ya wimbo huo ni kwamba Tanasha alifanyiwa makeup na mwanadada fulani hivi ambaye anapatikana pande hizo za Kenya. Yeye ni makeup artist, anafahamika kwa jina sana sana, ukiingia hata Instagram anafahamika kwa jina la The Hustle Goddess. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba mwanadada huyo aliingia katika show ya Eric Omondi. Eric Omondi ana show mpya kabisa kule Kenya na anafanya interview na watu tofauti tofauti katika industry ya sanaa kwa ujumla, na anapiga nao story. Na katika story ambazo amepiga naye huyu mwanadada, kitu ambacho kilikuwa interesting sana kwake ni kwamba huyu mwanadada alikuwa amechora tattoo za jina lake kwenye mapaja. So Eric ikabidi afanye naye interview, akapiga story kuhusiana na hizo tattoo and then akapiga story changamoto anazokutana nazo. So mwanadada huyu akafunguka kuhusiana na issue nzima ya kwamba ameshawahi kumfanyia makeup Tanasha and then Tanasha hakulipa. Hicho ni kitu ambacho kimemkera sana mwanadada huyo, akafunguka hivyo na vitu vingine kibao kama hivyo. So hivyo ni vitu ambavyo ni accusation ambazo zimetokea ambazo hazikumpendeza kabisa Tanasha kwa namna moja au nyingine. Kwa alijitahidi kuzifumbia macho, lakini akaona kama vile mambo yanazidi, ikabidi na yeye pia achukue nafasi a explain kilichotokea. So ni kwamba chanzo cha hayo yote ni kuhusiana na hiyo video au project ambayo ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo kama kawaida tunafahamu kabisa kwamba wasanii wakienda location kwa ajili ya kushoot video, huwaga kuna watu tofauti tofauti, ukiachana na watu wa chakula na nini nutrition na hawa kuna kuwaga na hawa ma makeup artist kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msanii anakuwa na ile stunning look kwa ajili ya kushoot video. So mwanadada huyo amefunguka hivyo kwamba walifanya makeup and then Tanasha hakulipa ile makeup. So ni kitu ambacho yeye alifunguka na kusisitiza kwamba kimemkera sana kwa namna moja au nyingine. So Tanasha baada ya kuona hizo issues zimezidi kusambaa sana, ikabidi afunguke sasa kuhusiana na hii issue yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Tanasha bwana akaweka ujumbe mrefu sana katika Insta story pale akiwa ana explain hiyo situation nzima. So kupitia ukurasa wa Tanasha tumekutana na hiyo post ambayo aliweka pale juu ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Ameandika kwa Kiingereza actually, kwa hiyo nitajitahidi kusoma kwa Kiingereza and then nitakutafsiria kwa Kiswahili ili wote tuhakikishe kwamba tunakuwa katika ukurasa mmoja, tunaelewa nini alichokuwa akizungumza Tanasha. So Tanasha ameandika hivi: usually I don't like addressing things online or justifying myself when I know my truth, but this is getting out of hand. Hilo ni yai hilo amelimwaga hapo Tanasha. So na kutafsiria kidogo alichoandika hapa Tanasha alikuwa anamaanisha kwamba kwa kawaida huwaga sipendi kuelezea vitu online, yani mitandaoni, au kujijustify, yani au kujijustify yeye mwenyewe ni kujitakasa wakati anafahamu ukweli ulivyo. So hili limebidi kwa sababu ameona kama vile linavuka mipaka. This is getting out of hand. So akaendelea Tanasha kuandika kwamba let me make one thing clear, acha niweke hili swala wazi. I just came to my attention recently that one of the makeup artists for my previous videos payment wasn't made. Amesema kwamba nimekuja kugundua kwamba hivi karibuni moja kati ya wasanii wa makeup, yani au makeup artist, malipo hayakutimizwa. As I never personally handle anything to do with finance for my projects myself. Kama inavyofahamika kwamba mimi Sijihusishi na masuala ya kiuchumi, yani masuala ya kutoa pesa katika projekti zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa alichokuwa anajaribu Tanasha kuweka sawa ni kwamba yani yeye huwaga haendi kulipa vitu personally kwa sababu ana timu ya kutimiza hivyo vitu. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho hapa Tanasha alikuwa anakizungumzia kwamba kuhusiana na swala zima la kulipa, kwamba yeye mwenyewe personally hajawahi kuhandle chochote kile cha kuhusiana na swala zima la pesa, masuala ya kifedha yani katika projekti zake. Kwa hiyo yani issue ya kuhandle kuhusiana na masuala ya kifedha huwaga yeye hahusiki katika projekti zake. I have the team for that. However, I understand that my name is the one that will be jeopardized. Kwamba ana timu ya kufanya hivyo, japokuwa anafahamu kabisa kwamba jina lake ndio linakuwa hatarini. Obviously not the person handling my finance. Amesema kwamba obviously not the person handling my finance, kwamba jina lake ndilo linalokuwa hatarini na sio mtu ambaye ana majukumu hayo ya kutimiza masuala ya kifedha. So had I known this earlier, this will be long sorted. Ameandika hivyo Tanasha kwamba long sorted, sorry. Amesema kwamba long sorted. Amesema kwamba had I known this earlier, this would have been long sorted. Kama ningelifahamu hili tokea mwanzoni ningeisha litatua. So Tanasha akaendelea kwa kusema kwamba this would have been long sorted, tumeishia hapo. So akaendelea kwa kusema kwamba I would like to state that the payment has been made. Ningependa kusema kwamba malipo yameisha fanyika. Ameandika hivyo tena kwa herufi kubwa kwamba I would like to state that the payment has been made, akiwa anamaanisha kwamba ninapenda kusema kwamba malipo yameisha fanyika. Akaendelea Tanasha kwa kusema kwamba I apologize on behalf of myself and my team for any inconveniences caused. This may not done deliberately. Our schedules have been extremely hectic recently. However, it is no excuse. Kwa hiyo hapa Tanasha amesema kwamba anawaomba radhi kwa niaba yake yeye mwenyewe na timu yake nzima kwa haya yaliyotokea, japokuwa ni kutokana na issue nzima ya kwamba ratiba zao zilikuwa zimesongamana sana, japokuwa hiyo sio sababu ya msingi. Tanasha akaendelea. Aya nyingine hiyo akaandika kwamba I would also like to state that there is a lot of false information going around, but my lawyers are currently handling it. Nakwambia kwamba sasa hivi naona kama vile maloya kazi imekuwa ya moto kwao, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana file lawsuit against kila mtu ambaye anamchafua katika sehemu tofauti tofauti. So Tanasha naye pia amegusia hilo swala, amesema kwamba ningependa pia kusema kwamba kuna habari za uongo nyingi sana zimekuwa zikisambaa na kwa sasa hivi ni kwamba wanasheria wangu wanalifanyia hilo swala kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi amesema kwamba lawyers are currently handling it. Kwa hiyo ni kwamba wanasheria wake wanalifanyia hilo swala kazi. Akaendelea kusema kwamba this time I will not let it slide. Kwa sasa hivi sitoliacha hili swala lipite tu. Kwa hiyo ni kwamba hivi vitu ni kwamba vimekuwa vikimbadha Tanasha kwa muda mrefu sana. Watu wamekuwa wakizungumza vitu ambavyo havikuwa vizuri sana kwake, na ameamua sasa hivi sasa afanye kweli kwamba wanasheria wake walishughulikia hilo swala kwa wale watu ambao wanachafua jina lake. So akaendelea kusema kwamba I've worked extremely hard to build my brand to where it is today, to just sit back and let some things slide. Amesema kwamba nimetengeneza brand yangu kwa muda mrefu sana mpaka hapa ilipo, na siwezi nikawa nimekaa tu nimeegemea na kuacha vitu viende tu ovyo ovyo. So hicho ndo kitu ambacho ameamua kukifanya Tanasha Donna Oketch kuhusiana na hiyo situation nzima ya kwamba kulikuwa kuna habari ambazo zilikuwa zinasambaa ambazo hazikuwa za ukweli, Kulikuwa kuna habari zilikuwa zinasambaa ambazo hazikuwa za ukweli kwamba Tanasha amemtapeli mtu. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. All in all ni kwamba kulikuwa tu kuna kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba ratiba ilikuwa hectic sana, kwa hiyo na issue ya kwamba kumwataki Tanasha yeye mwenyewe personally direct haiko sahihi, kwa sababu yeye ni mtu anayekuwepo mbele, lakini nyuma kuna timu ambayo ina handle kila kitu kidogo kidogo katika business ambazo yeye au katika project ambazo yeye anazirun au anakuwa anahusika. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. All in all ni kwamba all the best kwake, salute sana kwa Tanasha. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.